You are politically correct. Tell me, kama sio baba ni babu. Chambua wewe kama msanii, hiyo statement inamaanisha nini na ina affect aje Sifuna?
Hiyo mimi kivyangu na feel ni kama Wajaluo wanatuambia they have their kingpin and strategically they are not, wamezoea kutuongoza because like you, I expected that. I totally expected someone to come out clearly. Maybe I can give them a benefit of doubt ni kwamba wamekuwa wanapigwa vita kuingia huko leo.
No, lakini walipata nafasi ya kuongea pale Ndhiwa.
But yeah, but every mistake in politics is a design. It's design, doesn't come just. Ni watu it is intentional. They're not doing that thing. Now
Hatujaona Sifuna akichangiwa pesa pale kwa ndoo.
we must be very worried.
Let us discuss these issues, eh? Akiwa patterns, akiwa hapa nyumbani unaona kuna love, kuna so hawa watu wa Luo Nyanza wanaweza kuwa wanatucheza.
Patterns. Si wanaweza kuwa wanatucheza.
So what is your advice about Sifuna forming a party, being the party leader, na tusonge mbele? Are you ready as a lawyer kuingia kwa chama ambayo Orengo tena ndio party leader?
Mimi nataka Sifuna form party. Unajua mambo ya kuingia kwa, tumekuwa kwa chama ya ODM ambayo ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Tunataka kukuwa na ya Edwin wa Kenya Sifuna.
So unasema kwamba yeye aunde chama, wenye wanataka kuingia kwa hiyo chama waingie?
Aunde cha waingie. Hata sisi tuunde national party. Si DCP ati ndio national party lakini muundo na Msapere. Even as lawyers we can form a national party.
What is your suggestion, Imam, tukimalizia kwa masuala ya lineup ya chama ya Linda Mwananchi? Nani akuwe party leader? Nani ya
I think we should just be honest with ourselves.
kwa microphone?
We should be honest in the sense that tumeona trend ya politics hapa Kenya mpaka penye tumefika, na kila mara unapata watu wengine wanasema kwamba nyinyi mtu support na next time sisi ndio tutawasupport.
So wewe niambie, Imam.
Now right now we have Sifuna.
So chama party leader akuwe nani?
What we need to have is a party, a party iwe Sifuna yeye mwenyewe.
Party leader akuwe nani? Najua maswali na Orengo akuwe nini?
Reason
Sababu Orengo nimesikia leo wakimuita party leader.
or so,
So they should tell us.
they are giving us a message. That is a message. Ukisikia wanasema hivyo. So Orengo, I would rather awe secretary general hiyo chama.
Na Babu Owino anasema kama sio baba ni babu.
Kama si baba ni babu. That's why I'm saying tuwe too honest, they are giving us a message.
So
Wanatuambia kwamba we are not together in this.
Wabuti, thank you ma'am.
Mheshimiwa, before today kulikuwa na presa ingine yenye Mheshimiwa James Orengo alikuwa, lakini si yeye aliongea.
Naam.
The person who spoke alikuwa very categorical that we are not ready to follow a person who is a regional leader. Nasikia? That was the first message. And akaendorse Orengo kama party leader. It was there yesterday.
So unaona kama kuna kidogo tu.
So leo imekuwa, ngoja kwanza Kush, you had your day. Leo imekuwa kudhibitisha kwamba they will not follow a regional leader. I think in their analysis, Sifuna is just a regional leader for the Western region.
Sababu mimi nashangaa and I want to kidogo tu wewe Kush kidogo itapo sababu ubaya yako uland bana.
Yeah. Na quick fast.
So land
Orengo haitwi party leader wa party ya Linda Mwananchi. Wajaluo wanamuita de facto party leader.
wa nini?
Kulikuwa na kuu ya Orengo Auster Oburu.
So bado Wajaluo, so bado Wajaluo wako ODM.
Sasa kuna ile section ya Wajaluo. Kuna ile section ya Wajaluo wana believe Orengo ndo party leader.
So unajua Sifuna yuko ODM, nani? You stop imagine.
Sasa unasikia Wajaluo wanamuitanga party leader, wana believe ni party leader wa ODM.
Okay, lakini sasa mbona hakumtaja hata Sifuna leo? Mbona hakumtaja hata Sifuna kama sasa hivi it is obvious that Sifuna is the person. Orengo amesema anaendea ugavana ya Siaya, si ndio? Babu Owino anaendea nini?
Kama Nairobi.
Governor Nairobi. What is the problem with Babu Owino and Orengo saying we are supporting Sifuna for president? Because haendi kuwa compete, hawajamtaja leo. Tumepigwa mawe, mtoto wetu amepigwa mawe. Osotsi, umepeleka mtoto wetu kule Homa Bay. Hatujasikia ile sauti ulikuwa nayo hapa Western kusema kwamba we are endorsing. And me, I would like to call upon Sifuna. Mimi kama ndugu yake, call yourself for a meeting. Let us be candid with Orengo and Babu Owino and others, huh, who are not coming out outrightly to say, because tunaweza poteza wakati. Tuko na deadline za kuunda vyama. Mtoto wetu Sifuna akose chama. My advice is Sifuna, make a political party. Watu waingie, wenye wataingia waingie, wenye hawataingia hawataingia, tusonge mbele. I think we stop at that.
Bonga na Cleo.